Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Naam, kwa hakika tunasema kwamba karibuni kwenye hili shamba la mzabibu tuweze kupalilia wito wetu kwa pamoja, tuweze kupalilia imani yetu kwa pamoja, tukiongoza naye padre mkurugenzi, ama tumwite baba paroko ama katekista mkuu wa parokia hii yetu Ewani. Moja kwa moja ningependa nimkaribishe kisha atuongoze. Karibu sana padre.
Asante sana Bwana Godwin, hujambo?
Naam, si jambo.
Siku yako imeanzia vipi?
Imeanza salama.
Tunashukuru Mungu kwa yote. Tufurahia kazi njema unayoifanya unapoanzia na sisi kutukumbusha kwamba siku mpya ni kipaji kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tuchangamkie.
Naam.
Unajua leo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu John Bosco Na huyu ndugu yetu anasema kwamba katika kazi, katika ile tunasema kwa kizungu recreation ama hali ya michezo hivi, ile jinsia ya kumtukuza Mungu.
John Bosco. Naam.
Kwa hivyo wewe sema kwamba unasali ili hali haufanyi kazi. Unasema unafanya kazi ili hali saa zote umevalia tu uso tu kimrefu tu hivi, ma serious face ati mimi ni Mkristo, mimi ni mwaminifu, mimi nazingatia utakatifu. Hamna kitu kama hicho.
Naam.
Unajua kuna huyu ndugu yetu Dominic Savio Amemjia babake sasa wa imani Don Bosco siku moja. Kumevaa uso serious. Muuliza kijana, nini ni mbaya? Unajua nimeamua kuanzia leo nataka kuwa mtakatifu. Sasa babake wa imani anamwambia utakatifu si kukosa furaha. Kwa sababu hata hii hali yetu ya maisha vile tulivyo ni kipaji cha Mungu.
Okay.
Kwa hivyo utakatifu unaanzia na maisha matimilifu ambayo inawasaidia wengine. Ndio hivyo waone kwamba Mungu alipo, mema aliyoyashirikisha watu wake, hakika ni kwa sababu atamania hivyo. Na Baba Mtakatifu wakati huu Pope Francis katika ule waraka wa kwanza ulio pia ule wa kwanza mwanzo pale, sio haikuwa ya kwanza vile, kwa sababu kulikuwa na nyingine ambayo ilikuwa imekamilika zile nyakati, lakini labda ile ambayo iliandikwa kwa Kizungu mara ya kwanza The Joy of the Gospel, anasisitiza hilo kwamba hauwezi kuwa unasema kwamba wewe unafuata Injili ama unahubiri Injili, unaishi Injili huku umekasirika.
The job is.
Lazima mchangamfu kama una hakika unafuata Injili.
Kweli.
Maana yake Kristo tunayemfuata ni mchangamfu, ni mwenye furaha, anatushirikisha hiyo furaha yake na kutambua kwamba tu wana wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, karibuni tuzidi kutafakari kwa pamoja kuhusu umoja wetu huu, kanisa takatifu, mwili wa Kristo, ama fumbo hili la mwili wa Kristo kwa ajili ya uokovu na ukombozi wetu. Tunapoanza tafakari ya leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba huruma na rehema wakati yetu na kwa njia ya kipekee sana katika umoja wetu sisi ambao kwa mwaliko wa mwanao na msaada wa Roho Mtakatifu tumefanyika viungo vya mwili wa mwanao Kristo Yesu. Tujalie tunapoelewa mafundisho yako kadiri yanavyotufikia tuweze kuyalinda na kuendeleza, ndiyo ukombozi wako uzidi kuhubiriwa ulimwenguni kote. Tujalie basi tafakari ya leo iweze kutufaa na kutuhuisha, ndiyo tunapotia bidii katika yote tunayoyafanya, wema wako ukiwa nasi tuweze kupata furaha ya kweli na furaha timilifu. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana na karibuni tena sana. Tuzidi kutafakari kwa pamoja na kulishana huyu neno wa Mungu kwa njia kipekee sana, mafundisho ya Mama Kanisa. Manake tulisema kwamba Hata pale Biblia vile vile ni mafundisho, ama hakika ndiyo mafundisho, manake ndiyo kiini, ndiyo asili ya mafundisho timilifu. Manake Mungu amejifunua kwetu, yeye unani, angetaka tuishi vipi kadiri ya mapenzi yake, angetaka tuishi vipi pamoja na ndugu zetu, na angetaka kwa sasa tuendeleze mpangilio wake wa ukombozi vipi. Na ndio hili ambalo twalifanya, ni vipi ambavyo tuendeleza mpangilio wake wa ukombozi. Manake huu ndio wajibu wetu kama fumbo hili la Kristo, ama fumbo hili la mwili wa Kristo, kanisa lake takatifu. Na tukawa basi tafakari kwa pamoja, iwapo sisi Wakristo wa Katoliki tutasali kwa umoja wa Wakristo, lazima kwanza tuwe na umoja sisi wenyewe wa Katoliki. Na ndio basi tumekuwa tukifuatilia umoja wetu asili yake ni nini, na tukapata kwamba umoja wetu asili yake ni kwamba tu wana wa Mungu Baba, aidha aliyeanzisha umoja huu wetu ama kanisa lenyewe ni Kristo mwenyewe, anayelihuisha kila wakati ni Roho Mtakatifu, na wote huu ni mmoja ana Kristo. Basi katika utimilifu wa nyakati, wakati wake wa kuondoka hapa ulimwenguni ulipopita ama ulipofika, basi sala yake ilikuwa ni ile ambayo tunaita the priestly prayer, ama sala ya kikuhani. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Na tukakubaliana hiyo jana kwamba hii tamaa na hii ari ya kutafuta umoja wa Wakristo wote ni paji la Kristo na wito wa Roho Mtakatifu. Hakika tutatamani sote tujipate kikundi kimoja, wanakondoo wa zizi moja walio katika zizi moja, mchungaji mmoja, sauti iwe ni moja. Baba yetu atukuzwe, Baba yetu asifiwe. Na basi hili litafanyika vipi? Ili kujibu wito huo kwa utosherefu yatakiwa hivi. Ndio tukasema hiyo jana. Basi tuangalie jinsi gani hivi mama kanisa anatuelezea tunaweza kulinda na kuendeleza huu umoja wetu kama Wakatoliki, na katika umoja wetu basi tunaweza kuvutia hata Wakristo wengine. Ndio tuwe na umoja katika sala, tuwe na umoja katika huduma yetu kwa wenzetu, tuwe na umoja katika kufuata Kristo kwa njia timilifu zaidi. Na basi baadhi ya zile njia ambazo hujibu ama tunaweza kujibu huu wito ambao tumesema ni wito wa Kristo kwa hili paji ni hivi. Unajua, yule mtu ambaye ni hatari sana kuishi na yeye ni yule mtu ambaye ashafika na hadhani kwamba kuna kitu tunaweza badilika katika maisha. Ashafika. You never experience, you know, you never had a hard time than such a person. Eh? Nilikuwa na mwalimu alikuwa anapenda sana kusema obstinate. Amejifunga kuamilia. Huwezi mbadilisha hata dakika moja. Yeye lile analijua analijua, na vile anavyolijua analijua hivyo, huwezi mbadilisha. Sasa Mkristo Mkatoliki hawezi kuwa vile, kwa sababu Roho anataka kutufundisha na kutukumbusha kila siku upya wa imani yetu na jinsi ya kufuata Kristo. Na ndio kanisa latilia mkazo kwamba lazima tuweze kuifafanua Injili kadiri ya nyakati tunazoishi. Na ndio basi jambo la kwanza la kuweza kufuatilia huu wito ni kufanya upya daima kanisa katika uaminifu mkubwa zaidi kwa wito wake. Kufanya upya huku ni nguvu inayosukumana na kuelekea pamoja. Kwa hivyo tuelewe hivi kwamba lazima wapendwa wa Mungu tujukumike tunapofanya upya ili kanisa. Kulifanya upya si kubadilisha. Wajua watu wengine nasema sijui nyakati zimefika, sijui tubadilishe nini. Si kubadilisha. Mbali sisi wenyewe, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao unabadilika kila wakati, katika ile ulimwengu unaobadilika, na sisi jinsi ya kuishi katika ulimwengu unabadilika, tunaoesha Injili hivi kwamba haipingani na ule wakati, lakini inaurekebisha ulimwengu. Ndugu yetu St. John Bosco analo hili wazo kwamba kutumia nguvu kumrekebisha ama kumrudi mtoto hakutamfaa sana. Na akawa alijulikana vile tangu mwanzo. Hii ni baba ambaye anasafiri na mtoto katika hali yake, lakini lile ambalo analijua limsaidia sana ni kumwepusha na mazingira ambayo itamwelekeza kwa dhambi. Kweli. Na hivi ndivyo kanisa ilivyo, tunavyosema kufanya upya kwa ndani kwa kanisa katika uaminifu mkubwa zaidi kwa wito wake. Ni kwamba Kanisa, kwa sababu ulimwengu unabadilika na sana sana kunakuwa na changamoto ya kuilinda imani, nayo kanisa haibadiliki vile, lakini jinsi inapotazama huu ulimwengu na kuufaa, ama tunakuwa na njia zingine mpya za kuweza kuihubiri hii injili ambazo zinawana zile nyakati tulivyo. Kwa mfano, nani ambaye angefikiria kwamba tungekuwa tunafuatilia mafundisho ya kanisa kupitia kwa mitandao? Tulijua kwamba lazima tuende pale kanisani, sio?
Naam.
Mwalimu wa dini akae pale, twende pale kwa misa, father kuwe pale, sawa? Na ni vizuri haya yote kwa sababu yale ya mtimilifu, lakini kwa sasa kwa sababu ya zile nyakati tulivyo, ndugu zetu kunao walioko kazini kwa sasa, lakini mtu amekuwa na muda wake mdogo kidogo, ndiye huyo pale anasikiliza katekisimu. Kwa hivyo tunatumia hali inayobadilika kuihubiri ile injili ambayo haiwezi badilika. Maanake upendo wa Mungu hauwezi badilika na Kristo na ukombozi wake hauwezi badilika. Hivyo basi kanisa haliwezi badilika, ama ile tusemeaje, the very core of the church cannot change. Sababu yake manake huu wito hauwezi badilika, lakini jinsia ya kuhubiri katika ulimwengu lazima uane na ulimwengu ambao unabadilika. Na basi tunasema lazima kufanya upya kwa daima kwa kanisa katika uaminifu mkubwa zaidi, kwa sababu vile changamoto zinakuwa nyingi zaidi, ndio kanisa linatakiwa lisimame imara zaidi.
Unabadilika.
Kwa sababu wajua, kama ingekuwa ati kila mtu akijisikia maisha yamekuwa ngumu, kwa mfano tuseme mambiwa, tutoe kwa mfano sheria moja ya kanisa inasema hivi, kumbuka siku ya Sabato iwe takatifu, uhudhurie misa takatifu ama ushiriki sadaka takatifu. Sasa unaona biashara Jumapili ndio huwa inanoga zaidi, inakuwa nzuri zaidi. Kuna Mkristo mwenzetu ametuuliza hilo swali juzi, Kauliza, na je, kama nikiweza kuhudhuria misa kuanzia Monday mpaka Saturday, si inaweza chukulia basi Sunday sio lazima nihudhurie misa? Unajua hilo alisema yeye atamka. Alilipa wazo la watu wengi sana sauti. Kwa sababu ni wengi sana ambao wamekuwa wakifikiria vile, si nimekuwa nikihudhuria misa Sunday, si lazima. Na tukasema kutalingana. Kwa hivyo inamaanisha hata ile Jumapili ama ile Jumatatu ama Alhamisi unakuja kwa misa, si kwamba umefanya bidii ama umefanya mpango uende misa, ni kwa sababu umejipata karibu na kanisa. Huu ndio ulimwengu tunayoishi, tunafuata kutafuta suluhisho za haraka haraka haraka. Tunasema kanisa lazima liwe na kule kufanyika upya kwa undani. Kwa hivyo unapokumbana na changamoto, na wewe unatia nguvu zaidi ndio uweze kushinda hizo changamoto, uweze kuhubiri Kristo zaidi kwa njia timilifu. Na kila mmoja wetu akitifanya vile, basi tukitia bidii zaidi kusimama imara, basi ulimwengu hakika utaweza kutuheshimu. Utatambua kwamba huyu aliyemfuata huyu hakika hawa wamemwamini kweli, hawezi badilika. Watashangaa kama vile tuambie ati tunaambiwa na wale majamaa leo tulipokuwa tunasoma Injili, waliposikiza hekima aliyo nayo Kristo, wanashangaa huyu mtu si ni mmoja wetu? Ni mmoja wenu sawa, lakini hata ingawa ni mmoja wenu, kilichoko ndani yake hamjakipokea kwa sababu nyafungua nyoyo zenu. Jambo la pili ni uongofu wa moyo. Kuna wakati tunaongea kuhusu ile neno metanoia, ile kubadilika, kuteka, you look back and start again. Lazima wapendwa wa Mungu, iwapo basi tunataka kuzingatia umoja ama kupokea ama kufuatilia huu wito, lazima tuwe na uongofu wa moyo kwa lengo la kuishi kitakatifu zaidi kadiri ya Injili, kwani ni ukosefu wa uaminifu wa shirika kwa paji la Kristo kuliko sababisha utengano. Tunapoongea kuhusu uongovu wa moyo, haimaanishi kwamba tuweze sasa kuelekezwa na hisia zetu ama na mabadiliko yaliyoko katika ulimwengu, la hasha. Mbali ni ile hali yetu kukubali kwamba kama wanadamu walio katika ulimwengu uliojaa changamoto za kila namna, kama mtakatifu ama nabii Isaya anavyosema kwamba mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu. Nasi kila mmoja wetu lazima akubali, sawa, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkatoliki, lakini sio kila wakati ambapo mimi huwa ni mwaminifu katika kufuatilia ama kuendeleza mafundisho ya Injili. Basi tukubali nyoyo zetu ziweze kubadilishwa na huyu Roho ambaye tulisema si roho tu wa kanisa, bali ni roho wetu sote. Tukiwa na uongofu wa moyo, basi sote tuwe na uongofu wa moyo. Iwapo tutakuwa sasa tuelekezwa na roho moja, tutapata basi hatuwezi kuwa na utengano. Siku zote tuko na utengamano, tuko na umoja. Jambo la tatu ni kwamba twatakiwa na kukaribishwa kuwa na sala ya pamoja. Wengi tulishiriki sala kwa umoja wa Wakristo, lakini nyakati nyingi hatupati nafasi ya kushiriki sala kwa ajili ya umoja wa kanisa Katoliki. Na sala katika umoja wa kanisa Katoliki inayotokana na mioyo iliyoongoka, kama vile tunakiri leo, Bwana, cleanse me of all my guilt, nisafishe uovu wangu wote.
Tunapokili vile, basi ile sala ninayotoa mimi na ile sala unayotoa wewe inapoana, hakika basi umoja wetu unaimarika. Inamaanisha nini? Tunapopata nafasi ya kusali pamoja katika ibada takatifu ya misa, maanake Kristo anayekuja kati yetu, Kristo anayenena nasi, Kristo tunayempokea, Kristo anayehuisha mioyo yetu ni mmoja, basi tutajipata sote tumeletwa pamoja na tena hatung'ang'ani kuwa kitu kimoja, manake lishe yetu ni moja ya kiroho na huyu ni Kristo. Na basi tunasema hivi, uongovu wa moyo na utakatifu wa maisha pamoja na sala za pamoja na za pekee kwa ajili ya umoja wa Kristo sharti zitazamwe kama mtima au ukumene. Ile tulisomea mambo nani alitukumbusha, Godwin alitukumbusha lazima tuongee about ecumenism. Tulisema ecumenism inamaanisha kwamba ni watu ambao wanaishi pamoja. Na nabii Isaiah Amosi anasema kwamba watu wawili hawezi safiri pamoja kama hawajaongeleshana. Basi ule ile ecumenism sasa ni ile watu kuongeleshana ni waweze kujua ni nini ambacho kinatuleta pamoja ndio tuweze kukilinda, nini ambacho kinatutenganisha ndio tuweze kutafuta suluhisho, tusitengane bali tu tuwe kitu kimoja zaidi. Basi sala ya pamoja tukasema hiyo juma tulisali kwa Wakristo, lakini la mno kwa sasa kama Wakatoliki lazima tutilie mkazo kusali kwa pamoja katika misa takatifu, katika rozari, katika jamii zozote zile za kiimani. Ile sala ya pamoja, manake Kristo anatuhakikishia kwamba tunapokusanyika wawili watatu katika jina lake yu kati yetu, basi hakika anakuja kati yetu na anakuwa ndio gudi. He becomes the glue that binds us. He becomes the bond that binds us together. Yeye ndiye anatushikanisha, tunakuwa kitu kimoja, manake nyoyo zetu zinaelekezwa na umoja, zinaelekezwa kwake yeye aliye mmoja. Jambo lingine ambalo ni la maana sana ni kufahamiana kindugu, na hili jambo lina maana sana haswa katika jumuiya zetu. Unamwelewa mwenzako, changamoto zake unazijua, na kama unaweza fana naye unafana na yeye, furaha zake unazijua, unaziafikisha zaidi unaposhiriki naye furaha zake. Unakuwepo wakati anahitaji msaada wako, haijalishi mradi anasema anakubali kwamba Mungu ndiye Mungu, Kristo ni mkombozi wetu, basi unakuwa na yeye katika hali zake za kiwanadamu, na hivyo basi katika hali yake ya kiwanadamu anaweza kujirudi na anaona kwamba hawezi fanya vile pasipo uelekezi na msaada wa Roho Mtakatifu. Hivyo basi anatukuza Mungu kwa uwepo wake katika maisha yake. Basi tunaelezea na jambo lingine ambalo ni la maana sana ni kwamba malezi ya kiukumene ya waumini na hasa ya mapadri. Sasa hilo hatutaongelea sana. Huu ni wajibu wetu sasa, ule ambao kwa sasa mimi nafanya nawafundisha. Maanake najua kuna baadhi yetu ambao sio Wakatoliki lakini wanatusikiliza, tuwakaribishwa sana. Wachungaji wanakuwa na wakati wao, mapadri wanakuwa na wakati wao kutafakari umaridadi na uhazina wa imani ambao basi unatuleta pamoja zaidi. And then tunakuwa na ile tunaita dialogia ama tunakuwa na discussions, tunakuwa na dialogue. Tunakuwa na ile hali ya kuongea kwa pamoja haswa kuhusu mafundisho ya kanisa. Na jambo hili kanisa Katoliki imekuwa ikilifanya kwa njia timilifu sana. Kila wakati kukikuwa na mtagusiko wote ule ama mkutano wote ule wa kichungaji, kuanzia zile nyakati za Vatican I, watu wa viongozi wa dini lakini ni Wakristo ambao si Wakatoliki wanakaribishwa na waweze kushiriki. Vatican II likawepo vile vile. Hata sasa kwa synodality kuna watu ambao wanashiriki ili hali si Wakatoliki, kwa sababu kanisa lazima lisikilize, ndio liweze kufanyika upya, kwa sababu ni vizuri ziweze kusikia changamoto za kuhubiri Injili haswa hata kulingana na Wakristo wengine. Na jambo la mwisho kwa sasa ni ushirikiano kati ya Wakristo katika maeneo mbalimbali ya huduma kwa ajili ya watu wote. Hili ni jambo ambalo twalitilia mkazo sana, kwamba tunaweza kuwa tunaingia ibada nyakati tofauti. Wakristo tunaenda tunahudhuria misa takatifu maybe saa 2 asubuhi ama saa 4. Wenzetu pale katika jumuiya ama jamii tunakoishi wanahudhuria ibada yao saa zingine. Lakini la mno ni hili, hatufai kwa vyovyote vile kuingilia ama kudharau hali yao ama wadharau hali yetu, kwa sababu cha msingi kuanzia hapa ni wito tunao ujibu wa Mungu wa kuweza kumfuata kwa njia iliyo nyovu. Basi katika ile hali ya kutodharauana ama kutodharauriana, basi tunadhaminiana zaidi, na hivyo basi umoja wetu unazidi kudhihirika. Na Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 821, hii subsection ya mwisho inasema kwamba ushirikiano kati ya Wakristo katika maeneo mbalimbali ya huduma kwa ajili ya watu, such that Tukiwa na jambo lolote lile, kwa mfano tunaomboleza mahali fulani, kwa mfano, ama mmoja wetu anasherehekea ndoa yake, ama mmoja mwingine anasherehekea lolote lile. Sasa ule ni wakati mzuri sana wa kukumbuka kabla ya kuwa Wakristo basi tu wanadamu, na katika ule umoja wetu ndio Kristo anakuja na anaupa hadhi mpya. Basi tunapofana mtu na mwenzake, hakika Roho wa Mungu ataweza kuwa nasi na atatupa nguvu za kupokeana na kudhaminiana na kuwa kitu kimoja kadiri ya mapenzi yake. Kwa sababu basi tuchukue muda mfupi wa mapumziko, alafu tuweze kujerea tena tunapozidi kuuliza ama kujibu hili swali. Ni vipi ambavyo tunaweza kujibu wito kwa utoshelevu huu wito wa Kristo wa kutafuta umoja wa Wakristo wote? Na tukasema ni paji la Kristo, na ndio hizo njia ambazo tumezitaja.
Naam. Shukrani sana Padre kwa hayo. Kumbuka kwamba unaweza ukawasiliana na sisi, tupigie simu hewani hapo baadaye 011 000 2009, na vilevile kwenye mtandao wa WhatsApp 0740566552. Unaweza ukatuandikia arafa bila kutozwa ada yoyote kwa 23405 23405. Waipeleka roho yako e Bwana, waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako e Bwana, waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya, nawe waufanya upya, waufanya upya, waufanya upya, nawe waufanya upya uso wa nchi. Nawe waufanya upya, nawe waufanya upya, waufanya upya, waufanya upya, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Vijana wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka Dagoretti na kibao waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Huwa anapendeza sana. Sasa tukiangazia haya jinsi ambavyo tunaweza tukaitikia huu wito wa Yesu Kristo wa kuwa na umoja wa Wakristo, hasa kwenye ile sala kwa ajili ya sinodi. Eti tunasimama mbele yako Roho Mtakatifu, tukiongozwa na wewe peke yako, siyo roho ingine, bali tukiongozwa na Roho Mtakatifu, ndiposa tutaweza kuwa na uwiano, tutaweza kuwa na utangamano, sio utengano kama Wakristo. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, unayo nafasi ya kutuelezea vile vile yote ambayo umeweza kuelewa. Ikiwa una swali ama jambo lolote ambalo ungependa padre aweze kufafanua zaidi, unaweza tupigia simu hewani ama uweze kuchangia 011 000 2009. Ama Roho Mtakatifu hajazungumza na wewe kupitia kwa padre. Ikiwa amenena na wewe, basi nawe vile vile unene na sisi, tusemezane. 23405 ndiyo nambari ya arafa, ama kwenye mtandao wa Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi, na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Kuna yule anajiita nenda na wakati ama nenda na nyakati, jinsi ambavyo tumeelezewa kwamba hata sisi kama kanisa Injili haibadiliki, lakini jinsi ambavyo tunainjilisha inabadilika kulingana na nyakati. Naona kuna mmoja kwenye laini za simu, padre, sijui tumpokee.
Tumpokee tu.
Naam. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello. Tumsifu Yesu Kristo.
Halo.
Hello.
Mirera na Mirera, amina.
Karibu sana, nazungumza na nani?
Nazungumza na Ivan
Yes, karibu sana Evans. Evans kutoka wapi?
kutoka St. Vincent Pallotti.
Karibu sana Evans.
Mimi nilikuwa nataka kurejelea hilo swali hilo lenye Mkristo anazungumzia ati ameenda kanisa kutoka Monday mpaka Saturday. Halo.
Na tunakupata, endelea.
Sasa nilikuwa nasema watu waweze kusoma hizi vitabu za manabii kama Nehemia. Inasema tumejichanganya sisi wenyewe kwa mawazo yetu. Kwa hivyo siku ya Jumapili ni ya muhimu sana kila Mkristo kuhudhuria katika kanisa ndiye aweze kushiriki na wenzake, kama kwa jumuiya aweze kuwa pamoja.
Okay.
Halo.
Hello.
Sasa tuache kujichanganya sisi wenyewe.
Okay.
Asanteni sana.
Shukrani sana Evans.
Asante sana Evans. Ni kweli kwa kusali kwa jumuiya kwa pamoja ni jambo la muhimu sana.
Kutoka Naam.
Huwa unakumbusha watu tunaposali kwa pamoja basi kule kuneemeka kwetu kunaongezeka maradufu.
Naam.
Kwa sababu nakuombea, unaniombea, napata neema kadiri ya sala zako, unapata neema kadiri ya sala zangu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na nafasi watu kusali pamoja, kufuatilia hilo.
Naam. Naam.
Tunapoomba tukuje pamoja basi Kristo anajua nini anafanya.
Naam.
Tuheshimu huyo mtu.
Naam.
Asante sana.
Shukrani sana Evans.
Asante. Ni vizuri.
Naam.
Yule ndugu yetu hakuwa na ubaya, tuchukule tena serious. Alikuwa ameona labda kuna mtu ako vile, sasa alikuwa anataka yule mtu asikize Radio Maria na ndio tuweze kujibu hilo swali.
Naam. Yeah.
Ama labda ni hilo jaribu saa zingine unajua shetani na yeye ni unajua hekima ama uelevu wake bado angali anao hata ingawa amenyang'anywa ile mamlaka na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo saa zingine nakuandaa nakwambia, ndugu, wewe umehudhuria misa nyingi sana, hii ya leo tu peke yake ndio kwa nitakuneemesha. Lakini tukumbuke hii mama kanisa akitoa hii ametoa kwa ajili muhimu sana. Na tukasema ni kusherehekea ufufuko wake Kristo na kule ndio utimilifu wa ukombozi wetu. Kwa hivyo hilo tuliongelea, tutarudia tena, lakini tumefurahi sana na mawazo na maoni ya ndugu yetu Evans. Basi wapendwa wa Mungu, tumekuwa tukijibu ile swali tukiuliza ni vipi ambazo unaweza kujibu ule wito wa kusimamia umoja wetu kama kanisa, na tukayataja yale tuliyoyataja, sitaka kuyarudia tena, lakini kuguzia tu juu tukafanya kwamba ni kufanya upya hali yetu ya kuinjilisha, ni kuwa na uongofu wa mioyo, yani upo tayari, yani kubadilishwa na injili.
Kwa sababu sisi kama wanadamu lazima tubadilike, lazima tukue kila wakati. Ile neema niliyoipata jana ikanileta karibu na Mungu zaidi, nikaelewa udhaifu wangu, nikaomba neema zaidi, kwa hivyo nitaongezeka kila wakati. Basi tukasema sala ya pamoja ndio ndugu yetu amerejelea katika misa takatifu katika jumuiya zetu ni muhimu sana kufahamiana kama ndugu, basi tunaelewa changamoto zetu. Tulisema hili jambo ni la maana sana, haswa katika jumuiya moja, katika taifa moja la Mungu. Unaelewa mwenzako katika hali yake, ndio basi unaweza kusafiri na yeye. Tunasema ni malezi ya kiukemene, yani ecumenism, kwamba tunasikilizana. Sasa hii sasa ni pale kanisa Katoliki sasa imefungua milango yake, akasema tunaweza sikiza ndugu zetu, manake kuna kitu andapo kinasaidia nini? Wokovu. Na vile vile wanatusikiliza kwa sababu kuna kitu ndani yetu kinasaidia nini? Wokovu. Hili jambo tutaligusia tutakapokuwa tuongelea majeraha yanayojeruhi umoja wetu. Tukasema ni vizuri na tukafurahia kwamba kanisa limekuwa likiwakaribisha wana theolojia, tukakuwa na dialogue, tunakuwa na ile hali ya mjadala kuhusu ni vipi tunaweza imarisha imani yetu hasa katika ulimwengu unaobadilika, kwa sababu kwa lugha zingine semekana kwamba si mtu mmoja ambaye amejaliwa hekima. Ingawa kanisa laongozwa na Roho Mtakatifu, ni watu wanadamu ambao wanatumika. Na wakati mwingine inaweza kuwa wakati Roho Mtakatifu anataka kukuongelesha na mawazo yako kidogo hayako pale karibu sana, ama jinsi aliyokuongelesha hakuniongelesha vile. Sasa tunakuwa na kitu inaitwa hybrid. Hekima yako, hekima yangu tunaileta pamoja, basi tutakuwa better than one, isn't it? So tukasema ni ushirikiano wa Wakristo katika maneno na ya yote mbalimbali, na tulisema haya ndio tunashirikiana pamoja. Iwapo tumejipata katika mji mmoja, katika kijiji kimoja, katika eneo moja ambako tuishi, basi tunapothaminiana kama wanadamu, hakika tutaweza vile vile kuheshimiana kama Wakristo, na katika kule kuheshimiana tutaruhusu Kristo aweze kunena nasi kupitia kwa njia za wenzetu. Basi wapendwa wa Mungu, katika bidii hii yote inapotendeka katika maisha ya wanadamu haimaanishi kwamba haina changamoto zake. Haimaanishi kwa sababu Kristo alianzisha kanisa likiwa moja naye ni mmoja, kutoka kwa Baba mwenyewe ambaye ni mmoja aliyetumba pamoja. Ikiwa kanisa la huishwa na lalongozwa, na tumesema kwamba roho wake ni Roho Mtakatifu ambaye ni mmoja, bado laishi ama ni wanadamu ambao wanaliishi ili kanisa ama wanaloliendeleza. Na katika changamoto zetu basi twajipata kwamba tunao utengano. Na utengano umetokana na nini? Sitaki kuongea sana kwa maneno mengi sana, lakini huu umoja wa kanisa umejeruhiwa tangu mwanzo, umekuwa ukijeruhiwa kila wakati pale ambapo kumekuwa na utengano, hivi kwamba lile kanisa ambalo lilikuwa ni moja la Kristo kidogo likawa lina watu ambao wanajielezea wanasali tofauti tofauti. Kuna zile njia ambazo kanisa lenyewe tunasema lazilaani. Kuna uzushi, kuna kukana dini, kuna ile tunaita schism, ama schism, kuna ni schism, kuna apostasy, kuna heresy, ana mafundisho potovu, mambo kama haya amekuweko tangu mwanzo, na mengine hata ameanzia na watu ambao walikuwa na nafasi ya kipekee sana pale kanisani. Lakini jambo hili tutalipata hata katika kile kitabu cha Mwanzo wa Kanisa, Matendo ya Mitume. Hakukuwa na uzushi kama huu, lakini kulikuwa na tofauti tofauti ambazo zilitaka waweze kuketi pamoja na ndio waweze kuelewana ni vipi, kwa sababu kuna wale wanasema ni hivi, si hivi, ni vile, ni vile. Hata Mtakatifu Polycarp tunaambiwa kwamba wakati mmoja ilibidi arekebishe kwa sababu kuna vile alikuwa amefundishwa na Mtakatifu Yohane kuhesabu siku ya Easter. Sasa lazima mambo kama yale, zile tofauti wakati mwingine zinaleta ubishi. Tunajipata kwamba hata ingawa tuko kanisani, kuna watu ambao vile wanaelewa mambo na vile wanayaishi kidogo yanaleta changamoto. Na hapa ndipo tumekuwa na sasa kule utengano wa Wakristo, tukawa na kanisa zingine za Kikristo. Hili jambo ambalo lilianzia tangu kitambo sana, lakini kwa njia ambayo timilifu sana tuseme ni karne ya 11, 1034. Na baadaye tumekuja kukua na wakati wa kina Martin Luther 1520 onwards, mambo kama hayo, ambako nasema injili ni moja, lakini jinsi tunavyoelezea kidogo inakuwa na tofauti. Lakini itamaanisha nini? Kanisa Katoliki lasema hivi: wale waliozaliwa leo ndani ya jumuiya zinazotokana na utengano wa aina hii wanaishi maisha ya imani ya Kikristo, hawawezi kulaumiwa kwa sababu ya dhambi ya utengano. Kwa hivyo si hatuna uwezo, hatuna mamlaka, hatuna nguvu za kudharau wengine, kuambia we si wa Catholic ni wa kanisa lingine. Amezaliwa basi akapata ile imani ndio inayo wanaokili kule aliko, na yeye mwenyewe akatilia maanani kwamba akamtafuta Kristo kwa ile njia na anamtafuta, na ndio huwa tunaomba pale tunasema na wote wanaokutafuta na mioyo minyoofu, the clean sincere heart.
Kwa sababu hii ndio jinsi ya amani elewa. Lakini kuna wale ambao tunasema kwamba wamelaniwa na kanisa kwa sababu walikuwa na mafundisho potovu na walipojaribu kurekebishwa hawakuweza kurekebika ama kuweza kuwa na uongovu wa mioyo. Tunasema hivi, kuna kutosadiki na kuzembea ukweli uliofunuliwa na kukataa kwa makusudi kukubali. Sasa kama ukweli umefunuliwa, una nafasi ya kupokea, una nafasi ya kuishi, una nafasi ya kuhubiri, lakini umekataa. Sasa wewe sijui tutasamaa aje, wewe ndio mwenyewe umejiamulia. Sasa wewe na mwingine na yeye anakataa, anakaidi, na ni baada ya ubatizo. Sasa huyu na yeye anakataa kusadiki mambo ya kimungu, ili hali tayari alikuwa ameanza ile safari. Anakaidi juu ya ukweli huu, anaujua lakini ameukaidi. Na kuna mwingine amekuwa kufuatilia vizuri, lakini amefika mahali ametupilia mbali imani yake. Kama majuzi tu karibu tu na sisi, kuna watu ambao wamekuwa wakifuatilia imani zingine, wanasema ni za kimatamaduni, lakini sio za kitamaduni ukichunguza sana, kwa sababu hazina utamaduni ndani yake. Sasa wale tunaita apostate, ama tunaita kwa Kiswahili tuseme tu kwa kutohoza, apostasia. Ni kutupilia mbali kabisa imani ya Kikristo. Na kuna yule naye ambaye anasema mimi siko katika chini ya uongozi na uelekezi na umoja wa Baba Mtakatifu, mimi nataka kuwa sasa kanisa kivyangu. Sasa yule tunaita schism, kwa sababu amejiondoa katika kanisa. Kwa mfano kama yule mtu ambaye anakubali kufanywa askofu ili hali hajateuliwa na Baba Mtakatifu. Sasa yule kwa lile tendo tayari amekaidi umoja unaotokana na Baba Mtakatifu. Sasa ile tunamuita schismatic. Sasa yule tunamweka tu, amejiweka, sio tunamweka kando. Tuliambia juzi kwamba kanisa halifukuzi yeyote, mtu anajifukuza yeye mwenyewe kwa matendo yake, si ndio? Na ile tunaita heresia, Heresi ni kukataa kwa ukaidi baada ya ubatizo ukweli ambao lazima kusadiki kwa imani ya kimungu na Katoliki, au shaka la ukaidi juu ya ukweli huo. Unatilia, is it true? Ai, hapana, siamini. Na sana sana huwa inatokana na ule wakati sasa una nafasi ya uongozi alafu unafundisha kitu kwa njia potovu. Kwa sasa sisi, mimi na wewe, tusinukuu katekisimu ya kanisa Katoliki tuanze kufundisha mafundisho yetu, mafikra yetu. Sasa ile itakuwa kidogo inaegemea upande wa nini? Heresia ama heresi. Sasa mambo haya yamejeruhi kanisa ama imejeruhi umoja wa kanisa kwa nyakati nyingi sana. Manake kuna watu ambao ndio wameliacha imani, kuna watu ambao wamefundisha mafundisho yao potovu, kuna watu ambao basi wamedharau ama wamedharau umoja wa, kwa mfano sitaki kuongelea sana in details, lakini unajua kuna viongozi wa kisiasa, uongozi wa watu ambao wamefika mahali wakasema, kanisa letu sasa sisi tutabaki peke yetu, sio lazima tufuate uelekezi wa Baba Mtakatifu. Unaona? Sasa ile sasa inakuwa sasa ni ndio hiyo sasa tunasema inajeruhi. Sasa kuna watu ambao watazaliwa wapate ile kanisa liko vile na wanasali kwa uaminifu, watoa sala zao kwa Mungu hakika na kwa umoja. Sasa wale kanisa latuambia vizuri sana, basi hawezi walaumu, wanasali kwa moyo mnyovu. Kwa hivyo basi uko wokovu wanaotafuta hakika Mungu kwa huruma yake atafanya nini? Atawakirimia ama atawajalia. Lakini kati ya haya yote matendo ya kiwanadamu ama tunaona ni mwingine amefanya, kuna lile jambo ambalo ni jeraha kuu sana katika umoja wa kanisa. Hatujui kwa sababu kanisa halijamtangaza. Mwalimu Origen akihubiri kuhusu unabii wa Ezekieli pale sura ya 9 anaongea, anasema hivi: palipo na dhambi ndipo ulipo uwingi, ndipo ulipo utengano, ndipo ulipo uzushi, ndipo ulipo mabishano, lakini palipo na fadhila ndipo palipo mapatano, ndipo ulipo umoja, muungano uliowafanya waumini wote kuwa moyo mmoja na roho mmoja. Kwa hivyo jeraha kuu zaidi ni dhambi. Kwa sababu gani? Katika dhambi basi nimejitenga na yule roho anayenihuisha. Ni kama vile tunasema kwamba Kristo anasema, yeye ndiye anasema hivi kwamba mimi ndiye mzabibu.
Mzabibu.
Na tawi mtu akijitenga nami hawezi zaa. Si ndio? Hawezi zaa.
Sasa katika dhambi tayari tumejitenga na Kristo, ama tumenyima Roho Mtakatifu nafasi ya kutuongoza na kutuelekeza. Na kama tuelekezwi na Roho Mtakatifu, mimi sielekezwi na Roho Mtakatifu, na wewe huelekezwi na Roho Mtakatifu, naelekezwa na Roho wa kivyangu, sijui tutamuita aje, na wewe tunaelekezwa na Roho wako. Tutakuwa kitu kimoja kweli? Haitawezekana. Haiwezekani. Ndio basi uwingi is multiplicity, kwa sababu sasa Roho ametangana, kila mtu ameenda njia zake. And then tumesema kuna utengano, ni kweli ile jambo hatuhitaji hata kutilia mkazo zaidi, Na kuna uzushi. Uzushi kwa nini? Kwa sababu kila mtu anaamini yeye ndiye aliye na imani sanifu ama iliyo ya kweli. Hivyo basi angetaka yeye mwenyewe afuatwe, mwingine angetaka afuatwe, hatuwezi sikizana. Lakini palipo na fadhila za Mungu, watu wake wamekuja na mioyo ya unyenyekevu, hata katika dhambi zao wananyenyekea, wanaomba msamaha, basi Roho Mtakatifu atawaelekeza, ndio wanachokitafuta wakipate usafi wa moyo utakaoleta mapatano, utakaoleta umoja, utakaoleta muungano katika mioyo na msaada wa Roho mmoja. Na huu ndio mwito, ndio sala ya kanisa. Hata katika jinsia tofauti tofauti, katika miungano tofauti tofauti ya Kikristo, basi tunapoweza kujiepusha na dhambi, basi ule umoja unakuwepo, na ule umoja unapokuwepo, basi hakika Roho Mtakatifu ana tujalia mafarakano yaliyoko tuweze kuyakomesha, na mafarakano yanapokomeshwa, basi hakika tunakuwa kitu kimoja, familia moja, mwili mmoja wa Kristo. Na tunapohitimisha hili jambo kuhusu majeraha, kwa sababu nimesema kwamba hatutaongelea sana, kwa sababu nimeguzia tu juu juu. Wakati labda tukuongea kuhusu historia ya kanisa, hata ingawa haitakuwa mimi, labda itakuwa fadha mwingine atakayekuwa anaongea historia ya kanisa, tunaweza kugusia haya mambo, kwa sababu hakika haya kanisa mambo imeyapitia, mambo ya schism, imesikia mambo ya apostasia, mambo ya heresia na mambo kama hayo imeyapitia kwa wakati mrefu na muda mrefu, katika uongozi tofauti tofauti, lakini yote kaweza kusimama imara, kwa sababu Kristo alisema itaweza kusimama imara. Kwa hivyo tuweze kuhitimishia hapo kwa sasa, lakini wapendwa wa Mungu, tutaendelea na ishara hizi nne za kanisa, lakini tukikutana hiyo kesho hatutakuwa tunaongelea umoja, itakuwa wajibu wako wewe na mimi tuweze kuombea umoja wa kanisa, umoja wa Kristo, na ndio basi Kristo aliye mmoja azidi kutuongoza na kutuelekeza. Kwa kesho basi majaliwa tutaweza kuongelea jambo lingine, ishara nyingine, kwa sababu tulisema ishara ni nne. Sasa tutaulizia Wakristo wapendwa, ishara ya kwanza ilikuwa ni gani? Ni moja. Ya pili ni ipi? Basi wataweza kujibu pale kwa mtandao, sio? Basi wapendwa wa Mungu, asanteni sana. Mungu awakirimie neema zake, awape nguvu za kusoma imara na imani hii thabiti, na tuweze kudhaminiana kama wana wa mwili moja, fumbo hili la ukombozi wetu, Kristo mwenyewe, kanisa lake takatifu.
Amina.
Asante.
Naam, shukrani sana Padre. Labda kuna swali pale. Tutanakili manake mwelekezi wangu kutoka maeneo ya Thigio ananiambia tayari baada ya misa inaanza.
Aha. Inaanza sawa, basi tunaweza kunakiri basi wajibu baadaye.
Naam. Naam.
Sasa basi tuwage watu wa Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sana siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.